Mimi naona unapoteza muda wako. Yaani unachokifanya wewe to be for nothing. Mimi siwezi kubadilisha chochote. Kiukweli mimi nampenda sana MBWEMBWE. Alafu hivi muda ni mimi sina maamuzi yangu binafsi. Yaani mwisho wa siku mimi ndo final say, mimi ndo naenda naolewa, alafu mimi ndo naenda nakaa na MBWEMBWE. Nyinyi kinachowauma ni nini?
Nasema? Yaani bado unaendelea kuongea nampenda si Tekla
Yeah. Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina ex, mina watu walotumwa na mijini, atena sipepesi. Sasa mimi mwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajue si rahisi, na kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati.
wangu Tekla, kwanza nimesikitishwa sana na taarifa hii. Alafu pia nimekuwa nikijiuliza, ni Tekla wewe ambaye ni mdogo wangu uliozaliwa na wewe tumbo moja ninayekujua, au ni Tekla ambaye simjui? Mimi sikupendezewa kupigiwa simu kwa ajili ya taarifa zako ambazo ni za uchuro na si nzuri katika maisha yako, ambazo zitafanya upoteze maisha yako mazuri kama uliokuwa ukiyatarajia.
Sasa hapo kaka umesikitishwa na nini? Hizi ni habari za msiba hizo kusema labda usikitishwe.
Alafu kumbuka, unapozungumza na mimi unazungumza na kaka yako. Kwa hiyo unapozungumza kwa nyodo na minyuso nitakutia kibao muda sio mrefu. Unazungumza na kaka. Tekla, kumbuka life is not real.
I know. Lakini kaka, mwisho wa siku mimi ndo mwenye maamuzi. Yaani mimi ndo final say sasa. Kwa sababu mimi ndo nitaenda kuolewa, mimi ndo nitaenda kukaa mbeleni, hakuna mtu yote ambaye nitaondoka naye hapa. Kwa hiyo niacheni na mimi nifanye maamuzi yangu, au mimi sina maamuzi katika hii nyumba.
Unafanya starehe alafu unakuja unafukuza eh? Huyu ndio mwanamke wako kuanzia leo. Mimi siwezi kulea mtoto ambaye sio kwangu, umeelewa vizuri? Huyu sio mwanamke wangu, huyu ni mdogo wangu, umeelewa? Siwezi kulea kiumbe ambacho sijakihangaikia. Nimlee yeye na pia nilee kiumbe. Ni uongo. Sawa? Kwa sababu mmeamua kustarehe na kufanya mambo yenu, nimekuletea huyu, muendelee kuishi pamoja, mfanye mambo yenu. Wewe unanielewa mwenda wazimu wewe? Ole wako ni kuona umerudi nyumbani umrudishe miguu yako hapa. Ninaikata hiyo miguu yako. Umefika kwa mwanaume wako, ishi hapa. Nitakumaliza. Wewe mwanamke wako huyo hapo. Nisikuone, nisikuone wewe.
Hanifa, nimekuita hapa shoga yangu, nina matatizo.
Matatizo gani?
Nina mimba mwenzio. Lakini mimba sio tatizo tu peke yake. Tatizo ni kwamba mwenye mimba hataki hata kunisikia. Unamjua Bakari? Kanichachamalia, kanifukuza kama anijui.
Hebu ngoja kwanza. Yaani hataki mimba au hakutaki wewe?
Hey. Kanifukuza mimi. Hataki kunisikia, hataki kunijua, wala hataki ujauzito. Ina maana ni mimi pamoja na mimba yangu havitaki vyote. Yaani hapa sina hata la kufanya, pozi zote zimeniisha.
Do, kwanza pole rafiki yangu. Maana huo ni wakati mgumu sana. Lakini labda nikuulize swali, kwa wewe umechukua uamuzi gani?
Au unataka kufanya nini?
Nitakuwa na mawazo gani zaidi ya kuzaa tu hapa?
Makubwa. Yaani
Tekla, wewe bado ni mtoto mdogo, unahitaji kupangiwa kwa kila kitu. Usione watu wamefanikiwa, watu wamemove katika life yao, ukajua labda wameshushiwa tu vile vitu. Mdogo wangu, vile vitu vinatafutwa, vina misingi na madaraja ya kuvitengeneza mpaka kuvipata. Hamna kitu kizuri mdogo wangu kama elimu. Ingawaje kwamba umesoma, lakini elimu haina mwisho. Unatakiwa kuna vitu ujiongezee. Leo hii unaenda na kurupuka eti unataka kuolewa. Wewe wakwenda kuolewa na yule jamaa ambaye hana mbele wala nyuma. Isitoshe sisi hatumhitaji na hata wao pia hawakuhitaji wewe. Kwa nini unajipendekeza?
Na kaka unajisahaulisha. Mimi naamini siku zote mapenzi hayachagui umri, kabila wala pesa. Si nimempenda mwenyewe. Basi niacheni na utamu wa ngoma ingia kati uicheze.
Tekla, wewe bado ni mtoto mdogo, kuna vingi hujavijua, unahitaji vingi kuambiwa na kuelekezwa pia.
Yaani sio kwamba nakucheka, lakini unanishangaza. Mwanaume hataki mimba, alafu unaniambia eti unataka kuzaa. Uko serious kweli? Hapana, kuwa serious bana. Unamzaliaje mwanaume ambaye hataki mimba? Mimi naomba nikushauri. Japokuwa najua na naelewa kwamba mapenzi hayashauriwi. Naomba nichukue nafasi hii kukushauri. Naona bora tu uitoe.
Hanifa. Yaani wewe ni wa kunishauri mimi kutoa mimba. Huoni hata aibu? Yaani mimi nitoe kiumbe ambacho hakina hatia. Hanifa, we ni shoga yangu, lakini kwenye hili wala siwezi kukusikiliza. Sikiliza tu, labda nikwambie. Mimi hii mimba nitailea na nitajifungua mtoto. Na atakapomwona mwanae, naamini kabisa hivi hawezi kunikataa mimi wala mtoto wake, na atanipenda kama zamani.
Sio kwa wanaume wa Instagram ninawajua mimi. Pole.
Kiukweli nilikosa usingizi kwa sababu nikifikiria gharama ambazo wamezitupa wazazi kwa ajili yako wewe. Lengo lao kesho na kesho kutwa wewe uje uwe msaada kwao, lakini unakatisha ndoto zako, wanakimbilia kuolewa eti. Mdogo wangu nakuelewa.
Kaka, mimi naona unapoteza muda wako. Yaani unachokifanya wewe you for nothing. Mimi siwezi kubadilisha chochote. Kiukweli mimi nampenda sana MBWEMBWE. Alafu hivi muda ni mimi sina maamuzi yangu binafsi. Yaani mwisho wa siku mimi ndo final say, mimi ndo naenda naolewa, alafu mimi ndo naenda nakaa na MBWEMBWE. Nyinyi kinachowauma ni nini?
Nasema yaani bado unaendelea kuongea nampenda si Tekla, umerogwa. Umerogwa Tekla. Nini shida? Kwa sababu unachoongea kiko sawa. Mimi nakuelekeza kitu cha misingi katika maisha yako ambacho ni kitu kitakuwa bora. Leo bado na oh kaka mimi na Tekla, life is not real. Chunga maisha yako. Leo unaringa wazazi wapo, kuna kesho na kesho kutwa wazazi itakuwa hawapo. Mimi nitakuwa na maisha yangu na wewe utakuwa na maisha yako. Hapo ndipo utakapoigundua dunia kama ni duara inazunguka.
Kaka, mimi msimamo wangu uko pale pale na maamuzi yangu yako pale pale. Sijui hata ashuke nani huko mbinguni aje kusema ndo nitabadilisha. Mimi huo ndo msimamo wangu.
Yeah. Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina ex, mina watu walotumwa na mijini, atena sipepesi. Sasa mimi mwogope nini?
Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajue si rahisi, na kama ikiwa niende motoni, mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Huyu mbwa alichonifanyia, siwezi msamehe tena, sitaki hata mazoea. Mimi na yeye menishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani kwangu, mapenzi shakuwa vita.